Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Letu ni kukuletea yote yanayojiri huku kwenye ardhi ya Kongo, na kama vile tulivyokuahidi na kutenda tunatenda. Sisi ni Kongo Yetu News TV. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo usalama mdogo waendelea kuzidi kuripotiwa katika maeneo kadhaa ya nchi, sana sana Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo kunaendelea vita kati ya kundi la M23 Twirwaneho ambapo wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC ili waweze kupigana na jeshi la taifa. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo. Lakini kabla tuingie kwenye habari ambazo tumekuandalia, acha tukuambie yale ambayo tutakayoyaongea leo. Tutaelekea kwenye shamba la mapambano ambapo kunaripotiwa mapambano katika maeneo mengi kadhaa. Lieutenant General Pacifique Masunzu anatangaza kuwa hivi karibu watajirudisha ama watarudisha maeneo yote kundi la M23 liliyoyadhibiti kwenye mikono la jeshi la taifa. Hayo na mengine mengi ambayo tumekuandalia ndiyo tunakuletea kwa sasa hivi. Naam, bila kuponda muda tuingie moja kwa moja kwenye taarifa ambazo tumekuandalia leo. Hii ni tarehe 12 mwezi ni wa 7 mwaka ni wa 2025. Habari zetu acha tuzianzie huku kwenye shamba la mapambano. Jeshi wengi wanaendelea kuletwa na kuongezewa upande wa jeshi la FARDC. Wazalendo, jeshi la Burundi wanaendelea kuwekwa kwenye maeneo tofauti. Na upande wa kundi la M23 Twirwaneho, jeshi wengi pia wanaendelea kuwekwa na kuongezewa katika maeneo wanayoyadhibiti kila upande. Jeshi wengi Masisi na Walikale, ambapo inadhihirishwa kuwa vita ipo, na haya yote yanaendelea wakati Doha huko Qatar kuna kikao cha jeshi la taifa EFA, serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kundi la AFC. Habari tunazo zinasema ya kwamba Walikale na Masisi jeshi lina mwangwa kwa wingi sana la FARDC Wazalendo, na upande wa M23 jeshi lingi linaendelea kumwangwa Walikale na Masisi. Na huu wingi wa wanajeshi ambao wanaendelewa kuwekwa kwenye maeneo ya kila kundi inadhihirisha kwamba ni vita. Hii ni dalili ambayo inaonyesha kwamba vita inaandawa na vita inaendelea. Sud Kivu FARDC pia inamwanga vifaa vya kijeshi vingi vya vita huko maeneo ya Luvungi, Sange, Kaziba na Rurambo. Huko kote jeshi la taifa laendelea kumwanga vifaa kwa wingi, ambapo vita inaandaliwa na vita inapangwa, na hapa karibuni mambo yanaweza kulipuka, risasi kali na vita na kundi na pande moja katika pande zinazopigana, tutasikiza ya kwamba kuna ile pande ambayo imedhibiti maeneo na kufukuza pande nyingine. Hatujajua ni gani, lakini siku zitatuambia hapa karibu mapambano vile yanavyopangwa yakianza.
Lieutenant General Pacifique Masunzu amesema kuwa ya kwamba haraka iwezekanavyo wataweza kuyadhibiti tena maeneo yote kundi la AFC ambalo lilikuwa limedhibiti. Haya ameyatangaza baada ya Rais Felix Antoine Tshisekedi kuongezea wanajeshi wengi ili waweze kujipanga na kukabiliana na kundi la M23 Twirwaneho. Wanajeshi hawa inapangwa ili waweze kuelekea katika maeneo kadhaa ama maeneo yote ambayo kundi hili la M23 linayoyadhibiti. Pacifique Masunzu amesema ya kwamba atadhibiti mji wa Bukavu na mji wa Goma na Haut Plateau na maeneo mengine yote ambayo kundi hili la waasi wa M23 wanayadhibiti. Kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujisajili. Kujisajili ama kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Njia ni moja, hakuna njia mbadala, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Doha, maongezi ama vikao vya kutafuta suluhu la amani hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Eastern Congo yanaendelea, lakini kwa nini Marekani na Qatar kwa sasa raundi hii wanaegamia upande wa M23 Wazalendo 23 na Twirwaneho AFC kwa ujumla? Wewe unafikiria ni kipi kinachosababisha? Lakini tukiingia kwa undani tuone mikataba ambayo iliyosainiwa kati ya Rwanda, Congo, Washington. Hii ni sababu moja ya kundi la ya nchi ya Marekani na Qatar kuwaunga mkono waasi wa M23 katika maombi yao ya kuitawala Est de la République Démocratique du Congo kwa muda wa miaka 8. Kwa nini? Mikataba hii iliyosainiwa kati ya Rwanda na Congo ni mikataba ya kurejesha amani na kuendelesha sana sana biashara ya madini kati ya Congo na Marekani. Na ikumbukwe ya kwamba mshauri wa rais wa Marekani Donald Trump alipokuja Congo, sana sana yule mshauri wake mhusika na biashara kwa nchi za Kiafrika, katika tangazo lake ameweza kutangaza ya kwamba aliporudi akasema Kongo siyo nchi ya kufanya biashara na Marekani. Kwa nini? Akasema jambo la kwanza ni nchi ambayo inakula rushwa sana, viongozi wanakula rushwa sana. Amesema ni nchi ambayo haina jeshi la kukabiliana na kundi la M23, na akasema kando na kuwa ina M23 inashitumiwa kuungwa mkono na nchi ya Rwanda, akasema hata Rwanda isipowaunga mkono FARDC haina uwezo wowote wa kupigana na kundi la M23. Alisema ya kwamba FARDC wakipiga risasi wanakimbia, wengine wanajisalimisha kwenye mikono ya M23. Na akasema hii ni nchi ya kufanya biashara na China, lakini sio nchi ya kufanya biashara na Marekani. Amesema pia Kongo uongozi wake uko kwa kiwango ya chini, mpaka wanabagua raia wao. Asema ya kwamba kuna vile mipaka ilivyokatwa, kuna watu ambao wana historia na Rwanda kulingana na mipaka. Amesema ya kwamba watu hawa baada ya miaka mamia na mamia bado watu hawa wanabaguliwa. Ukienda nchi zingine, Uganda, vile mipaka imekatwa, wale watu wanakubaliwa kama Wagande na nchi zingine, lakini Kongo kwa nini? Akasema si nchi ya kufanya nayo biashara yoyote na mikataba yoyote. Mwishowe tukaona wakija wakielekea huko Washington na kusaini mikataba baada ya yeye kutangaza hayo.
Lakini mikataba hiyo mjue ya kwamba inalenga biashara ya madini, na Wamarekani hawatakuja kwa nchi ambayo haina usalama ama wakuje kufanya biashara kwa eneo halina usalama. Je, kumbuka ya kwamba nasema ni kwa nini Marekani wanaiunga mkono M23 na Qatar ili waweze kupewa miaka 8 ya kuongoza Est. Marekani kama vile nilikuwa nikikuelezea, haiwezi kufanya biashara mahali ambapo hakuna usalama. Wanajipenda, hawawezi tuma Mwamerika aje Walikale na maeneo mengine kwenye kuna madini, na kuna uwezekano ya kwamba siku moja wataanguka kwenye ambush, mtu wa Marekani mmoja afariki ama jeruhiwe. Hawawezi hiyo. Na ukumbuke ya kwamba wamesema ya kwamba jeshi la taifa FARDC halina uwezo wa kupigana na kundi kama M23 na kundi lingine lolote. Hapa wanaona mzalendo yuko hapo, alipewa silaha, na wanajua ya kwamba FARDC yenyewe haina uwezo wa kunyang'anya wazalendo silaha walizozipewa. Kwa hivyo yeye anaona akikuja kuweka biashara na Marekani hapo ili wachimbe madini na wametoa pesa, siku moja mzalendo amepewa silaha na halipwi, atakuja hapo apige ambush aweze kupora mali auwe Mmarekani. Marekani haitaki hiyo. Anajua ya kwamba FARDC hana nguvu, anajua ya kwamba hapo kuna FDLR ambao wao ndio walikuwa wanauza madini hapo, wamekuja kutolewa mkate kwa mdomo. Kwa hivyo njaa ikimuuma atachukua silaha na FARDC ikipigwa watakimbia. Hata wanajua ya kwamba FARDC mwenyewe anaweza akampore na kumnyang'anya. Kwa hivyo yule wanayemwamini ni M23 ambaye itakayelinda usalama wao, nao wafanye biashara ya madini, waende kudevelop nchi yao, na kwamba nchi kubwa kwa sasa, vita kubwa wanayo ni vita ya uchumi kwa sasa. Ndiyo sababu kwa leo M23 ikiomba kuongoza Est kwa miaka 8, mimi sione kama ni M23 inayoomba hayo, bali imetumwa na Marekani muombe hii, na inajua kwenye itamshikia Rais Felix Antoine Tshisekedi na atasaini, na akikataa kusaini ako kwa upande wa faiblesse, hana jeshi la kupigana na jeshi la AFC. Kwa hivyo watawaachilia, waambie mwende mkayadhibiti maeneo bila tatizo. Je, maoni yako ni yapi? Hapa ndipo nimetamatishia yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Sisi ni Kongo Yetu News TV. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Asante sana na kutakia kila laheri mahali popote ulipo, kwa chochote unachokifanya. Asante.